Hata kama ukabidhiwa majukumu itakuwaje? Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Moja katika mambo ambayo ni vizuri kuyaashiria katika jamii ya Kiislamu, tukianza na sisi wanafunzi, ni imani hii kwamba mimi siwezi. Katika imani za kishetani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingilia kati jambo hili na ameliongea jambo hili kwa msisitizo, na hataki hata siku moja kusikia muumini analisema, na hatomuingiza peponi mtu anayesema siwezi, hana pepo hata siku moja. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa nini mada yetu ya leo insha Allahu Taala itaongelea hili jambo kwamba siwezi, nimeshindwa, sina nguvu. Kama taifa letu na mataifa yetu Afrika mnayaona yapo katika mazingira kama haya tunayoyaishi, ni kwa sababu kuna baadhi ya viongozi waliamini kwamba wao hawawezi. Baada ya kuamini sisi hatuwezi, ndio maana leo hii tunaugulia maumivu ya wale ambao waliposhika hatamu ya kutuongoza walikumbwa na huu ugonjwa kwamba sisi hatuwezi. Walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa jina la yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Iwapo atajitokeza mwanafunzi akaamini kwamba yeye hawezi, basi hatima ya huyo mwanafunzi ni kufeli. Walladhi nafsi biyadihi, iwapo akajitokeza muumini na akawa na imani kwamba siwezi, hadha almu'min sayaishu dhalilan, kwamba huyu muumini ataishi dhalili. Na kwa bahati mbaya sana nikuulizeni ayuha tulab, kuna pepo madhalili? Kuna pepo atakayoingia dhalili? Mungu hajawahi kuumba pepo ya mtu mvivu, wala Mungu hajawahi kuumba pepo ya mtu dhalili. Kwa wakati ambapo wewe unajenga na unajilea katika mazingira ya uvivu, wakati ambapo wewe unakiri kwamba mimi siwezi, wakati ambapo wewe tasbihi yako sina nguvu, wakati ambapo wewe tasbihi yako ni mimi sijiwezi, ujue utakosa vyote. Utakosa dunia na utakosa pia nini? Akhera. Dunia ya watu wanaosema siwezi haipo, wala akhera ya watu wanaosema siwezi haipo. Wewe utakwenda wapi? Ukiwa ni mvivu duniani, dunia ya watu wavivu haipo, pia pepo ya watu wavivu haipo. Wewe ni muumini wa aina gani? Wewe ni Muislamu wa aina gani? Kwa hiyo binadamu wanaoamini kwamba wao hawawezi, binadamu ambao tasbihi yao kaa vizuri, siwezi bwana, yani hata kukaa vizuri unasema huwezi, utaweza wewe kitu gani? Bana twende bana tukatufanye mutala, bana mimi nimechoka bana siwezi. Yani kufanya mutala ambao ni faida yako wewe mwenyewe kama mwanafunzi, na hili pia unasema hauwezi, kitu gani wewe utaweza? Bana vaa vizuri, bana siwezi, mimi nishazoea hivi na hivi, kukaa kaa tu hovyo. Kama hata hili litakushinda itakuwaje? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anajua kwamba kwa neno siwezi ni lazima utakuwa dhalili, kwa neno siwezi ni lazima utatawaliwa, kwa neno siwezi ni lazima utaishi maisha ambayo utaitukana dini yako, utawatukanisha familia yako, utajitukanisha wewe mwenyewe. Ndio maana Uislamu ukapiga marufuku kwamba hatutaki kusikia Muislamu anatamka kwamba mimi siwezi. Muislamu anasema ya kwamba mimi nimeshindwa. Muislamu huwezi ukasema maneno kama vile.
Kwa Uislamu siku zote unakutaka wewe ufanye kitu hiki. Kitu gani? Ni lazima useme ya kwamba mimi ninaweza, kama uko peke yako, na kama mpo jamii ya Waislamu msemeje? Sisi tunaweza. Nitakupeni mfano, lakini kabla mfano, unaposema mimi ninaweza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mimi ninaweza kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ina maana hili jambo katika Uislamu linaitwa kuwa ni izzatun nafs. Hili jambo linaitwaje? Kwa hiyo ukatoka kwenye kipindi hiki ukaulizwa ma huwa almurad min izzati nafs. Tunaposema izzatun nafs tunaisikia sikia hii, walimu wanaiongea, mashehe zetu wanaongea izzatun nafs. Ma huwa almuradu minha? Falmuradu min izzati nafs, makusudio ya izzatun nafs ni mtu ajijenge kiimani kwa namna ambayo imani yake isimruhusu yeye kusema kwamba hawezi. Ukasema tu mimi nimeshindwa, umeisha saliti imani yako. Ukasema tu mimi nimeshindwa, umeisha saliti heshima yako. Ukasema tu kwamba mimi siwezi, hauza hii itakushinda. Ukasema mimi siwezi, popote utakapokwenda utakataliwa. Kwa mujibu wa mafuhumu ya Uislamu, anaosema siwezi huwa dhalil. Huyu ni nani? Dhalil. Kwa mtu dhalili ni nani duniani? Mtu dhalili ni yule mtu ambaye anaamini kwamba yeye hawezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Yaani yeye kama yeye anajenga hii imani, anakuwa ni mwingi wa kusalimu amri. Huyu ni mtu yuarraf fil alam annahu dhalil. Na ndio maana ukiingia kwenye Qur'ani aya zinapishana. Aya zinafanyaje? Zinapishana. Bali zaidi ya hapo, Mwenyezi Mungu hataki kusikia nyinyi Waislamu mnaamini kwamba asiyokuwa Muislamu anaweza, ila hadha alhad. Yani Uislamu unamtaka Muislamu ajengeke kiimani, aamini ninaweza, kwa namna ambayo yule asiyokuwa Muislamu katika macho yake aonekane tu kwamba yeye hawezi. Undhur ila hadhihi alfasila, angalia huu umbali sasa uliopo baina yetu sisi tunavyoishi na dini yetu vile ilivyo. Nyinyi ni tulabu ilmi, angalieni huu umbali uliopo baina ya dini yetu vile ilivyo na sisi vile tulivyo, sisi vile tunavyoishi. Kuna tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa sana. Bali Uislamu unakwambia hata akija mbele yako ghani min al-aghniya, ghaniyul mantaqa aslan, bado huruhusiwi kumpa fursa kwamba huyu anaweza, mimi siwezi, huyu ana nguvu, mimi sina nguvu. Na ndio maana turejee katika Suratun Nisa aya ya 139. Sawa? Suratun Nisa aya ya 100. Nataka muone ni namna gani Mwenyezi Mungu anavyovutana na wale ambao wanaodai kwamba tunaweza, Waislamu hawawezi. Tuna nguvu, Waislamu hawana nguvu. Mwenyezi Mungu anasema bashiril munafiqin, habari hii kwa haraka sana iwafikie wanafiki. Bi anna lahum adhaban alima, cha kwanza nitawaadhibu adhabu kali sana, ili na wengine wajifunze. Ni wepi hao? Alladhina yattakhidhuna alkafirin, Auliya min dunil mu'minin, ni wale ambao wanawafanya karibu zaidi, yani watu wao wa karibu ni makafiri kuliko waumini. Akiwa na siri anampelekea nani? Kafiri. Yani akiwa na makafiri yeye anaeleza aibu tu za watu gani? Za Waislamu. Yani sawa sawa wewe upo katika shule yetu hii, hii shule na kuhudumia kila kitu, sawa, au kwa kiwango ambacho nachoweza, wewe ukatoka nje, una badala ya kutaja mazuri unataja nini? Mapungufu. Hii ni tabia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikemea kwa hawa wanafiki, kwa sababu mazuri ya Uislamu hawayasemi, wanakwenda kutaja matukio ya mtu mmoja mmoja ili kuweza kuchafua nini? Uislamu. Mwisho wa siku kweli wale wanapata siri, wanajipanga kimashambulizi na Waislamu wanaingia kwenye hali ya nini? Hali ya matatizo. Mungu asema hawa nitawaadhibu hawa, nitawaadhibu hawa, wengine watajifunza kwa kosa lao hilo. Yattakhidhuna alkafirin awliya min dunil mu'minin, kosa lao ni hilo tu. Badala ya kutaja mazuri ya hapa, unatoka nje unataja mapungufu. Wale ambao wewe unataja nini mapungufu yetu, hakuna anachokupa zaidi ya sikio tu. Huku wamekupa elimu, wamekupa kila kitu, lakini haya yote wewe huyaoni, unakwenda kutangaza mambo ambayo yatadhoofisha hapa. Hizi ni tabia ambazo hazifai. Sasa hawa wanafiki na wenyewe pia walikuwa na tabia za namna hii. Mungu anasema ayabtaghuna indahumul izza. Ingekuwa Mungu ni mtu au binadamu tungesema anaongea kwa ukali. Ayabtaghuna indahumul izza, wanadhani wao watapata nguvu wa kufanya matendo ya namna hii. Ayabtaghuna indahumul izza, wanadhani kwamba wao watakuwa sasa ni vidume, watakuwa na nguvu kwa kufanya vitu vya namna hii, wataonekana wanaweza kwa kufanya haya wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu anasema fa innal izzata lillahi jamia, asioshindwa ni Mungu peke yake. Asioshindwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Na wewe ambaye ni mfuasi wa Muhammad inabidi uweje? Naomba ujibu. Kama sifa ya Mungu wako ni kuto kushindwa, wewe mfuasi wa Mtume Muhammad inabidi uweje? Naam. Takhallaqu bi akhlaqillah, aliofanikiwa ni yule ambaye sawa anajifunza maadili kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema fa innal izzata lillahi, kama Mwenyezi Mungu hashindwi, ina maana katika Uislamu kitu kushindwa kipo ama hakipo? Hatuna kitu kinachoitwa kushindwa katika dini yetu sisi. Wewe unasalimu amri, umejifunza kwa nani? Ima umejifunza kwa shetani, na kuanzia leo ujielewe, kama umejifunza kwa Mwenyezi Mungu, kitu siwezi, kitu kushindwa, hichi kitu hakipo. Twende pia katika surati Yunus aya ya 65. Surat Yunus aya ya 65. Wala yahzunka qawluhum, wala yahzunka qawluhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia kati hapa. Kwa nini? Kwa sababu mushirikina wana tabia ya kuongea maneno mazito. Takusambaratisha mimi, takumaliza mimi, ndani ya dakika wewe si wewe tena. Maneno mazito mazito, sawa. Hayajaanza leo, yameanza tokea zama hizo. Mfano, waqalu bi'izzati fir'aun. Ukirejea katika surati Shuara ili uweze kupata mila za hawa huwa wanaongeaje. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Shuara aya 44, waqalu bi'izzati fir'aun.
Firauni alipofanya yale mambo yake kichawi chawi pale, wale jamii ya watu ambao akili zao hazina akili walisemaje? Qalu bi'izzat Firaun, kwamba hakuna mwenye nguvu kama nani? Kama Firaun. Mwenyezi Mungu anasema fala yahzunka qawlu, kama wewe ni mtume wangu, maneno haya yasipate nafasi hata chembe katika moyo wako. Wadhifa mkubwa wa kisheria, nitakuua, nitakuchoma, yani haya maneno wewe kama Muislamu, fala yahzunka qawluhum, yasipate hata chembe katika moyo wako, nafasi hata chembe katika moyo wako. Fala yahzunka qawluhum. Lesh limadha? Innal izzata lillahi jamia. Mwenye uwezo wa kuyafanya hayo wanaokutishia kwa namna wanavyokutishia na kwa sura wanavyokutishia ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Angalieni imani ambayo tunaotakiwa kuwa nayo na maisha tunayoishi ni vitu viwili tofauti. Amefikia Muislamu, mtoto wa Kiislamu ambaye anayetakiwa alelewe malezi haya, sawa, kusoma hauza miaka 3, 4, 5, anasema ni muda mrefu, mimi siwezi. Akiingia kwenye kutafuta maisha anasema kazi ngumu ngumu zote, anasema mimi siwezi. Ukimpa kazi fulani, siwezi. Tubadilishe kitu fulani, siwezi. Kaa vizuri kwenye kikao pia anasema nini? Siwezi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hii ni hatari kubwa sana, anta talib. Tuirejee pia Surat Fatir aya ya 10. Nataka msikie tu Mungu anasema nini kuhusiana na hii imani kwamba mimi siwezi. Yaani wewe ukisema siwezi kama umemtukana Mungu hivi. Yaani ni sawa sawa na kukusanya matusi yote kumtukana Mungu aliyokuumba wewe, kwa sababu ni kitu ambacho hataki hata ukisikia hata mara moja. Wewe umejifunza wapi kitu cha namna? Naomba wale waliokaa vibaya tukae vizuri. Asante. Barakallahu fi. Rahimallahu walidayk. Sasa tunataka tulifanyie kazi somo hili hapa hapa. Tunaweza kukaa vizuri ama hatuwezi? Ahsant, rahimallahu walidayk. Fi kulli shay almuslim hadha huwa kalam. Huruhusiwi wewe kusema mimi siwezi. Hii ruhusa sisi hatuna. Tutaendelea mbali kidogo, tuendelee kumpa kutega sikio, tumsikie Mungu wetu anasema nini. Surat Fatir aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuwategemea wengine. Mimi bila huyu siwezi nikafanya lolote, bila huyu siwezi nikaishi, bila ule kaka yangu mwenye magari mwenye mafuso sijui itakuwaje, bila baba sijui itakuwa hivi. Yani kuna mambo mengi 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 yanayomkera Mwenyezi Mungu, alafu akienda kwenye sala, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashahidilia kwamba hakuna mola, astaghfirullah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa wewe kama wewe ni iyyaka na'budu, kwamba kwa Mwenyezi Mungu sawa, umekabidhi maisha yako na kila kitu chako, siwezi imetoka wapi? Ima Mungu ameshindwa ama umeshindwa wewe. Umemkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu chako, siwezi imetoka wapi? Na baada ya kusema siwezi, ukiingia kwenye sala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mahadhi.
Mchezea shere Mwenyezi Mungu. Yeyote yule ambaye anayetafuta matukufu kwa kuweza na kushinda, anayetafuta nini? Ushindi, matukufu ya kushinda. Mwenyezi Mungu katika Surat Fatir anasema ukitaka kushinda njia ni hii hapa. Man kana yuridu al-izza, iwapo miongoni mwenu kuna ambaye anataka aibuke kama mshindi duniani. Sikieni maneno ya Mungu haya, Surat Fatir aya 10. Fa innal izzata lillahi jamia, ushindi wa kudumu unatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani wewe ukashinda kupitia Mwenyezi Mungu, ushindi wako ni ushindi wa nini? Wa kudumu. Man kana yuridu al-izza, anayetaka ushindi, ushindi wa kudumu, fa innal izzata lillahi jamia, kwa hakika ushindi wa kudumu unapatikana kupitia njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati ambapo wewe unasema siwezi, kumbe wenzako wasiokuwa Waislamu wanasema sisi tunaweza. Alafu Muislamu unasema siwezi. Wenzenu kwenye shule za kikatonta huko wanasema lazima tupige kitabu. Wewe mtoto wa Kiislamu unahesabu la likizo lini? Uende mitaani ukasafishe macho. Wenzako wako wanasoma huko na hawana dini, wewe ndani ya hauza unamuomba Mungu likizo iwahi uende ukasafishe macho. Kitabu tena huwezi. Inafikia hatua mwanafunzi wa hauza unasaisha mtihani wake anapata maksi 10, 12. Hii inakuwaje? Watoto wa makafiri usiku na mchana unaona kwamba ameshika namba 1, namba 2, namba 3. Kwa nini? Ni kwa sababu kitu kinachoitwa izzatun nafs tumekikosa kitu kama vile hiki katika malezi tulipokuwa tukilelewa na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu anasema man kana yuridu al-izza, kuna watu wengi wanaotafuta ushindi, wewe lala tu. Kuna watu wengi wanafikiria kukutawala wewe, wewe lala tu. Kuna watu wengi wanafikiria kukuumiza wewe, wewe lala tu. Lakini na wewe siku ukiamka, fala yahzunka qawluhum, hawa wanaotafuta kukuangusha, hawa wanaotafuta kukufanyia mambo yao, fala yahzunka qawluhum, basi kauli zao zisipate nafasi katika moyo wako wewe. Innal izzata fa innal izzata lillahi jamia. Yani Mwenyezi Mungu anazidi kuongea kana kwamba hatumuelewi, anazidi kukariri kukariri ili ifikie hatua tumuelewe Mwenyezi Mungu anaongea nini. Angalia, zote hizi ni sura tofauti tofauti niko nazisoma ili upate picha. Kwenye Shuara amesema, kwenye nini amesema, kwenye Qasas amesema, kwenye Naml amesema, anakuja kwenye Fatir pia anafanyaje? Sema innal izzata lillahi jamia. Yani hataki kusikia Muislamu anasema siwezi. Hataki kusikia Muislamu anasema nimeshindwa. Muislamu inabidi aupiganie ushindi, lakini kupitia njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu njia ya Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo inakupa wewe ushindi wa kudumu. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Watu wa mji wa Madina wakati ambapo walitoka kwenda vitani, ilitokea hitilafu baina almuhajirina wal ansar. Hitilafu kama mnavyojua binadamu wanapokaa huwa kuna hili na lile halikosi. Watu wa Madina, kwa kuwa Madina ni mji wao na wao ni wengi kuliko muhajirini, sawa, wakasema tutawakomesheni, simetufuata kwetu, tutawakomesheni.
La yakhrujanna al-a'azzu minha al-adhall. Si mnajifanya nyinyi mna nguvu? Sasa wale ambao ni wengi wale wanaamini kwamba wamekuwa wengi kwa sababu Waislamu Madina, Muhajirina na Answari baada ya kuchanganyika, ina maana wakawa ni wengi. Sawa? Kwa anasema hawa ambao nyinyi mnaamini ni wachache watakuja kuwatoa wale ambao ni nini? Ni wengi. Sawa? Haya maneno yaliongelewa na mnafiki mmoja ambaye anaitwa Abdullah ibn Salul. Ongea maneno. Kitendo tu cha huyu kuashiria kwamba wao wana nguvu na waumini hawana nini? Hawana nguvu, pale pale aya ikashuka. Maana yake nini? Tunajifunza nini? Yaani, shombo ya udhaifu, shombo ya udhalili. Sio wewe kuwa dhalili, hata ile shombo ile ya udhalili alislam yatanafar minhu. Nyinyi wanafunzi, haya myapokee na myafikishe haya kwa Uislamu. Shombo ya udhalili, shombo ya udhalili. Uislamu, Mungu pale pale amewajibu, walillahi al-izzatu, moja, walirasulihi ay al-izza, walilmu'minin. Kamwe haitatokea mwenye nguvu atabakia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye nguvu atabakia kuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wenye nguvu daima watabakia kuwa ni wale waumini ambao walioshika njia yangu. Kamwe abadan li lamul milk, kwa maana ya kwamba hiki ni kitu ambacho hakitatoka katika nini? Katika milki yao. Watabaki siku zote kuwa ndio wenye nguvu. Kwa mnapokuwa nyinyi sisi ni Waislamu na hamna nguvu, maana yake nini? Nyinyi ni waumini ama sio waumini? Naam, mtu mlesu. Kwa sababu sifa ya muumini izza. Sifa ya muumini nini? Izza. Muumini ashindi na jambo bwana. Muumini hata siku moja hawezi kusema mimi siwezi. Eti wewe unashindwa na kitu kinachoitwa eti maisha, ugali wa kula, sijui unga, kilo, sijui nini. Hivi ndio vitu vya kushinda wewe Muislamu? Hadha. Oh, unashindwa shinda masomo. Unasoma masomo ngapi mpaka usome umeshindwa? Soma 5, 6, 7, oh siwezi, ni mengi, unajua tupewe muda na nini. Ah, shunu yani. Neno siwezi, shombo yake haitakiwi katika mdomo wa Muislamu. Kwa sababu nini? Ni kinyume na izzatun nafs. Ni kinyume na nini? Na izzatun nafs. Almu'min la budda an yaisha azizan. Muumini siku zote lazima asahau neno siwezi. Ndio maana Mungu siku zote anasema huwa huwa al-aziz wa huwa al-azizu, kwamba Mwenyezi Mungu hashindwi. Sasa kama Mungu hashindwi, wewe unashindwaje na huko nyuma yake? Naomba wale wanaosinzia tupokee ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Waliokaa vibaya, walioinama inama, wote waamke, waniangalie mimi. Saidie kuamsha hao vijana. Asante. Jazakumullah khair. Tukae pia vizuri. Msichoke, msichoke, ndio kawaida ya mafunzo. Tumekuja hapa kujifunza. Msichoke, msichoke. Kikaa vizuri ni thawabu nyingi sana. Sawa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea pia kusema katika surati al-Baqara aya 206, wa idha qila.